Pamoja kwa umoja, maana hapo ndipo alipoamuru. Hakuna kichochoro cha pili cha kupitishwa baraka pale, hakuna. Utabarikiwa na watumishi, lakini nyumbani kwako tengeneza umoja pamoja. Mbona sipokei? Mbona sibadiliki? Mbona sipige hatua? Nenda chunguza pamoja kwa umoja. Kama hakuna pamoja kwa umoja, ile roho imetenganishwa na baraka. Kwa hiyo baraka zikija zitapita kwa jirani yako. Utamuona jirani amejenga, utamuona jirani watoto wanasoma shule, utamuona jirani mfadhili anatokea, utamuona jirani anasaidiwa anapopata shida, maana amekaa pamoja. Wakikaa hivi wakisema Mungu ni Mungu mpaka mbinguni. Wakisema tuna shida, ni tuna shida wote mpaka mbinguni. Lakini unasema tuna shida, huku mwingine anamcheka mwenzake. Wewe ndio sababu, wewe ndio kifungu, wewe. Hujawahi kukuta kwamba familia nyingine baba anang'ang'ana na maombi, mama anasema wewe ndio kikwazo, wewe si wewe, wewe. Wewe ndio kikwazo. Utamuomba huyo Mungu wako lakini hata kusaidia, wewe ndio shida. Kwa hiyo unakuta wewe unang'ang'ana na maombi, mama yuko kule anasema tu ni wewe ndio shida. Baba anang'ang'ana na maombi, mama anasema wewe ndio shida. Utashangaa na wewe mama anaomba huku, baba anasema wewe ndio shida. Usipoacha hizo tabia zako hizo. Sikiliza, hujasoma maandiko vizuri. Wakorinto wa kwanza 7, ukisoma yote vizuri pale, anazungumza, anasema hivi: ikiwa mke haamini huokolewa kwa mke, kwa mume, na ikiwa mume haamini huokolewa kwa mke. Si ndio? Maadamu mmekubali kuishi pamoja, anasema ikiwa haamini ataokolewa kwa mume, na mume kama haamini ataokolewa kwa mke. Ndio maana Mungu hapendi kuachana, anapenda mkae pamoja kwa umoja. Kimbia kwa wazazi wako, lakini Mungu bado anakuangalia. Huyu amekosa maarifa. Na bahati mbaya, mnapofunga ndoa, mlifunga na maagano mawili: shida, raha. Makanisa mengine yakasema hii shida toa, acha tu tutaishi na wewe milele basi. Kwa sababu wanaona unaweka agano kwenye shida, alafu mwenyewe huwezi kubeba hiyo shida. Mtu anaona kwenye shida, baki. Mimi naenda kwa wazazi wangu. Baba, umekorofisha mwenyewe, beba mwenyewe. Bwana atusaidie. Natakiwa tukiomba na Mungu aone. Mpaka watoto wanajua baba wanaomba na sisi watoto tunaomba. Vipengele vifuatavyo vitakusaidia. Umoja unapoondoka ndani ya nyumba, mambo yatafanyika kwa usiri, hali ambayo inafifisha nguvu ya uchumi kukua. Bwana atusaidie. Roho ya pamoja inapoondoka kwenye nyumba, mambo yatafanyika kwa siri, hali ambayo inafifisha hali ya uchumi kutokukua au maendeleo kutokukua. Yakobo 3:16. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Penye wivu na ugomvi ndipo penye machafuko na kila tendo baya. Kwa hiyo unaposhughulikia mambo mengine kwenye familia, shughulikia pia mambo ya sirini. Kama unamwombea mume, ombea na mambo ya siri usiyoyajua, peleka na sadaka. Maana hapa anasema, ukisoma hiyo Ayubu vizuri, alitoa sadaka, alafu anasema kwa sababu yamkini watoto wangu wamemtendea Mungu dhambi, wamemkufuru Mungu pasipo mimi kujua. Kwa hiyo kuna mambo mengine si mpaka uone, shughulikia kwa siri. Yale mambo ya sirini shughulikia. Ukiona ofisini kuna mambo hayaendi, shughulikia kwa siri.
Omba mbele za Mungu mpaka Mungu akupe kuona kile unachokitaka wewe. Bwana apewe sifa. Waombee. Usimkimbie baba, usimkimbie mama, usiwakimbie watoto. Ombea mambo ya sirini usiyoyajua. Ukitoka kazini kwako hujui mke kawaza nini, hujui kafanya jambo gani. Ingia, mwambie Mungu sijui. Huenda mke wangu alikutana na makwazo, huenda mke wangu alifanya mabaya, huenda mke wangu amechukizwa na jambo fulani, huenda kuna dhambi amefanya, aidha kwa kuwaza, kwa kunena au kwa kutenda. Mungu, ninatubia mambo ya sirini ya familia yangu, ninatubia yale mambo ya siri, nanyunyiza damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, ninatubu, ninatubu, ninatubu. Hata kama alifanya kwa siri, atafunguka tu, atakuja atasema nilifanya jambo fulani, kwa sababu Roho anamshughulikia wakati wewe unaomba. Ombea mambo ya siri ya familia. Ombea, maana hujui huenda aliyepita alifanya jambo gani. Labda amedokoa kwa jirani, labda ameenda amezini huko, amekuja nyumbani hujui. Ombea, si mpaka uambiwe. Omba, Mungu atakuonesha yako ya siri. Pambana nayo. Usifikiri wewe ni mtumishi umeingia nyumbani, lakini unaweza ukaingia nyumbani kumbe watoto wamenajisi nyumba na hujui, na hakuna atakaye kuambia. Omba kabisa, mwambie Mungu yako ya sirini si ajui. Pitisha damu ya Yesu, takasa nyumba, takasa nyumba, takasa nyumba, takasa nyumba, takasa nyumba, takasa nyumba. Utaona Mungu anapofanya vitu. Si kila ndoto unayoota tu ni mashambulizi. Huenda aliyeko pale nyumbani ameshakuwa mlango. Na anaweza akawa baba, anaweza akawa mama au watoto. Amefungua njia, shetani anakaa kule ndani. Kila siku mikiki. Shetani si ana nyumba. Niko humu ndani unanikemea, niko huku. Pitisha damu ya Yesu kwa siri. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo ambalo limekosekana kwenye familia. Mambo yaliyokosekana kwenye familia, ucha Mungu ukaisha. Ni ibada ya nyumbani. Sema ibada ya nyumbani. Nikuulize wewe, unafanyaga ibada nyumbani? Au tukitoka hapa ndio imeisha? Kuna watu kama hao. Kipita hapa ndio imeisha. Yaani ndio imetoka. Ita watoto, muite mdogo mpaka mkubwa. Kaeni pamoja. Waambie watoto, unajua kuna mambo ya msingi kujua. 1, 2, 3 ukifanya utafanikiwa. 1, 2, 3 ukifanya hutafanikiwa. Asubuhi, mchana na jioni. Fanya hayo kila siku, muombe Mungu. Muombe Mungu. Alafu nawaambia, wewe leo utafundisha. Kesho wewe. Kesho wewe. Fulani utaomba, fulani utasifu. Mnakaa pamoja. Unasikiliza. Ni mtihani huo. Wakati anafundisha utajua huyu kuna kitu ndani. Huyu kuna utumishi, huyu labda yeye roho ya kusifu na kuabudu ndiye anayo. Huyu utajua ukiwa ndani ya familia yako, ukiwa unaanzisha ibada kama hiyo, utajua tu. Na mtoto akiwa na tabia kama hiyo haangushwi angushwi na huko. Ukiona hakuna ibada nyumbani, ucha Mungu inaanzia nyumbani. Ukimwona mchungaji ana power ya Mungu, imeanzia wapi? Imeanzia wapi? Ukimwona binti wa watu ana hekima, ana ufahamu, ana maarifa, ameanzia wapi? Ukimwona asiyefaa huko mtaani, ameanzia wapi? Anzisha ibada nyumbani. Kama hujawahi kuanzisha ibada nyumbani, nenda leo kajaribu. Baada ya hapa utaniambia nini kitatokea. Hapatatokea magonjwa ya mara kwa mara, hapatatokea mashambulizi, hapatatokea mapepo ya kuingia ingia hivi. Akija hivi mtoto ana nguvu ya kukemea. Aish, kwa damu ya Yesu inaondoka. Kwa sababu gani? Amefundishwa. Na ndiyo maana shetani anaua nguvu ya umoja pamoja. Anajua penye umoja pamoja adui anaangushwa. Hilo ni la kwanza. Anzisha ibada nyumbani. Bwana asifiwe. Yoshua 24:15.
Anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu yenu au Mungu aliye hai, si ndio? Anasema mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana, si ndio? Tutamtumikia Bwana. Wewe na nyumba yako, utamkuta baba ni mlevi, mama yuko kanisani. Unafanyaje? Mmekuwa nafsi moja, si mbili. Baba akienda baa, hujue na wewe nusu ya nafsi yako iko baa, kwa sababu ni mwili mmoja. Akija tu, unajua ifike saa nyingine kama mume anasumbuliwa na roho ya ulevi, Biblia inasema Yohana 17:19, najiweka wakfu mwenyewe. Hajasema na mtu, najiweka wakfu mwenyewe ili na hao wakatakaswe kwa hiyo kweli, si ndio? Kwa maana kwamba kama baba ndio yuko ameyumba yumba, mama jiweke wakfu mwenyewe. Kama ni baba unamuona mama anayumba yumba, jiweke wakfu mwenyewe ili utakaso ulioko ndani yako utoke uende ndani mwake. Akija msalimie, mkaribishe kwa furaha, alafu mwambie Roho Mtakatifu ulioko ndani yangu ingia ndani. Mashitaka yataanza kuingia. Mama fulani, najisikia kwa nini nalewa? Nasikia uchungu, kwa nini nalewa? Nasikia uchungu, kwa nini niko mbali na familia? Kwa nini imetoka? Sasa unamkuta mama ni mkavu, kinachotoka ndani hakipo. Baba ni mkavu, kinachotoka ndani hakipo. Kwa maana hiyo familia ni kavu. Kwa hiyo shetani anaweza akaingia na kufanya kila kitu anachotaka. Shetani amejua katika umoja na pamoja kuna nguvu. Leo nenda kaanzishe. Baba hataki maombi, wewe jitakase kwa siri. Ingia sirini, takasika. Maana anajua ule utakaso utatoka tu. Harufu ya manukato haijifichi. Ukijipaka marashi ukipita hapa, kila mtu atajua huyu mtu amejipaka marashi. Kuna marashi ya Roho Mtakatifu ukipita nayo mahali, ile roho inapita inashitaki, inashitaki, inahukumu ile roho kama ni ya uzinzi inashitaki. Inashitaki ile roho kama ni ya kutangatanga, ni ya kuchukia familia, ni ya wivu, ni ya masengenyo, ni ya usiri, utashangaa inatoka. Kila kitu kilichojificha kinatoka, kwa sababu ndani yako kuna harufu inatoka. Baba, mama na watoto, jizoesheni kujua tabia na mwenendo wa wanafamilia yenu. Jizoesheni kujua mwenendo na tabia za watoto, tabia ya mama, tabia ya baba, ili mjue katika udhaifu wa huyu tutamsaidiaje, katika hali alionayo huyu tutamsaidiaje. Jizoesheni, jizoesheni. Na baba, usiwe na haya kuchokoza mambo ambayo hujui. Uliza tu, hivi wewe unaonaje tunapokaa ndani hatuombi? Unaonaje? Chokoza tu, si ndio? Chokoza, si hamuombi. Unaonaje tunapokaa hatuendi kanisani? Unaonaje tunapofanya vitu lakini hatumtangulizi Mungu? Chokoza, alafu ujue mawazo ya mwenzako. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie tena. Jambo lingine la mwisho. Jambo la mwisho. Sema la mwisho. Kuna familia zenye matatizo kama yafuatayo. Mithali 14 mstari wa 26 na wa 27. Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kwa maana hiyo Daudi akasema, nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakitangatanga wakiomba mikate barabarani. Kwa nini? Ucha Mungu unavuta baraka zinakaa ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kimbilio, saa ya shida, saa ya matatizo, amefaulu, amekosa ada, lakini anapata kimbilio. Kwa nini? Mungu atatoa watu wa makabila, Asiyoyajua watamsomesha mtoto wako, na ile aibu ya kutokusoma haitakuwepo. Kwa nini? Biblia imesema hapa watakuwa na kimbilio. Mtoto wa mwenye haki hatateseka duniani na kuambia. Na wewe unatakiwa usimame mtoto wako asiteseke kwa lolote. Amiliki malango ya maadui. Kwa sababu Biblia inasema lazima uwe na kimbilio. Haiwezekani mpaka matatizo unauziwa vitu vya nyumba. Haiwezekani mpaka miradi inafilisika. Biblia inaniambia lazima nipate pa kukimbilia. Yusufu alipeleka wapi? Na huko huko akakua, si ndio? Maana yake anayemcha Mungu lazima asaidike. Bwana apewe sifa. 27. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Kuna vitanzi vya mauti ambavyo viko, lakini huwezi kuepukana na kitanzi cha mauti mpaka ucha Mungu. Familia ikifundishwa kumcha Mungu, kuna vitanzi vya mauti vitaondoka. Hayo magonjwa ya kuparalyze hayatakuwepo. Hayo magonjwa ya presha hayatakuwepo. Hayo magonjwa ya sukari hayatakuwepo. Hayo magonjwa ya akili hayatakuwepo. Hayo magonjwa ya kuchanganyikiwa hayatakuwepo. Kwa nini? Ndani ya familia kuna chemichemi za uzima zinabubujikia uzima kule ndani, kule ndani, kila kule, kule ndani, kule ndani, kule ndani, kila ndani, kule ndani. Shetani akituma magonjwa, Biblia inaniambia kwamba kule kuna chemichemi za uzima. Akifunga kushoto, kulia inapitisha. Akipitisha kulia, kushoto kuna nini? Kwa sababu kule ndani ya familia kuna vijito vya maji, chemichemi za uzima. Bwana apewe sifa. Kitanzi cha mauti kikuepuke kwa sababu ya ucha Mungu. Watoto wako vitanzi vya ukahaba na uzinzi visiwanase barabarani. Watoto wako wasipitishwe katika mambo ya madawa ya kulevya. Kitanzi cha madawa ya kulevya isiwakamate watoto. Hata kama ni mume wako asikamate na hicho kitanzi. Aipite kule kwa sababu kwako kuna kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho ni Ayubu 15. Ayubu 15 tumalizie. Mstari wa 34. Biblia inasema, kwa kuwa jamii ya hao wasiomcha Mungu watakuwa tasa. Soma vizuri. Kwa kuwa jamii ya hao wasiomcha Mungu watakuwa tasa. Au ya kwako inasemaje? Inasemaje? Jamii ya hao wasiomcha watakuwa nini? Tasa. Unafanya miradi haiendi. Mtoto anasoma hafaulu. Kila mnachokifanya hakizai matunda kwa sababu ardhi inasema ni tasa. Karama ni tasa. Huduma ni tasa. Tumbo lako, hata ukimuuliza Hana kilichompata, alikuwa kwa kuhani Eli. Lakini Biblia inaniambia hivi, alikuwa tasa, si ndio? Nini kimemfungua? Biblia inasema alivyomimina moyo wake kwa Bwana, akatolewa kwenye ile jamii ya walio tasa na akapata mtoto akaitwa Samueli. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna maisha tasa ambayo mpaka umche Mungu inaondolewa. Kuna maisha magumu ambayo mpaka umche Mungu ndio yanaondolewa. Lakini kila uking'ang'ana kuombewa kule kuna kuambia ya kwamba wewe ni mmoja wa jamii iliyo tasa. Kwa hiyo huruhusiwi kuongezeka, huruhusiwi kuwa na miradi, huruhusiwi kuwa na nyumba nzuri, huruhusiwi kufanya hivi. Kwa nini? Ni tasa. Na Mungu ni Mungu wa haki, hafanyi jambo kinyume. Anaangalia, hamumchi Mungu, mnaabudu miungu. Kwa hiyo utasa. Mithali 10:27 anasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya waovu itapunguzwa. Angalia, kwa nini vifo ni kwa vijana tu? Kwa nini vifo ni kwa watoto tu? Kila anayezaliwa mnang'ang'ana, Mungu nisaidie nisipigwe operation. Chunguza ucha Mungu kwenye familia yenu. Angalia tu, ili kuondoa roho ya operation na utasa na nini na vifo. Chunguza Mithali 10:27, angalia. Anasema kwamba inaongeza siku za mtu, inahuisha maisha yako, inahuisha miradi, inahuisha vipawa, inahuisha huduma, inahuisha elimu ya watoto wako, inahuisha mashamba. Biblia inaniambia ya, lakini kwa wale ambao hawafanyi, ila anasema lakini wale ambao hawafanyi mambo kwa haki, waovu inapunguzwa. Hatuwezi kuondoa vifo kama hatumchi Mungu. Hatuwezi kuzuia vifo kwa vijana kama hawamchi Mungu.
Lazima vijana wafundishwe kumcha Mungu ndio mauti ifungwe. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mungu awabariki sana.